Petition kubwa ambayo imeanzishwa katika ukurasa wa Twitter ambayo inamwamuru Diamond Platnumz aweze kuachia kutolewa katika kinyang'anyiro cha BET Awards katika kategori ya Best International Act, ambako ni tunzo kubwa inayotolewa hapo nchini Marekani, ambako baadhi ya mashabiki kutoka nchini Tanzania wameweza kuanzisha petition hiyo kuweza kumuondoa Diamond Platnumz. Bwana, imeweza kuzua mjadala mkubwa na kuweza kufukunyua habari zilizokuwa zimejificha. Bwana, wengi tunakumbuka kwamba miaka miwili ama mmoja uliopita ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwake Diamond Platnumz, ambako aliweza kuchukua tuzo nyingi, lakini pia aliweza kufanya shows kubwa sana na ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Moja ya show ambazo aliweza kuzifanya zikafana na ikawa show kubwa sana ni pale Omani, ambako aliweza kufanya show hiyo kubwa akiwa na baadhi ya wasanii wenzake kutoka nchini Tanzania. Nikiwa nazungumzia Wasafi kwa ujumla, wa Rayvanny na wasanii wengine wakubwa kutoka pale Wasafi kwa ujumla, ambako inavyosemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa kutoka pale nchini Omani walitaka kuweza kufanya collaboration na msanii mkubwa ambaye aliwahi kufanya ngoma ikaiti dunia nzima, ngoma inayofahamika Maneno na Muziki, ambayo alifanya Darassa pamoja na Ben Pol, ambao ngoma hiyo iliweza kuangaliwa na kufuatiliwa na baadhi ya watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali, ambako msanii huyo ambaye aliweza kumuomba Diamond Platnumz aweze kumkutanisha na Darassa waweze kufanya ngoma hiyo ya collaboration ikawa tofauti. Inavyosemekana kwamba majibu ambayo ameweza kuyatoa Diamond Platnumz ni kuweza kumwambia yule msanii kwamba wewe usiweze kuhangaika naye kwa sababu huyo ni msanii ambaye anatumia miadarati. Hivyo ndivyo ambavyo inavyosemekana Diamond Platnumz ameweza kumjibu msanii huyo aliyekuwa mkubwa hapo Oman. Bwana, komenti zimekuwa nyingi na wana wameweza kulizungumzia swala hilo baada ya posti hiyo msanii mkubwa Darassa kuweza kuiposti katika ukurasa wake wa Twitter. Bwana, alianza kwa kusema wasanii wa Bongo hatupendani. Mwaka fulani kuna mmoja wetu ana lebo inayoheshimika hapa Bongo, alienda Omani wakamuuliza kwamba yule msanii aliyoimba Maisha na Muziki tunampataje? Akawajibu huyo ni teja, msihangaike naye. Nikajua niliambiwa na wenzake waliotengana juzi juzi. Hivyo ndivyo ambavyo posti inavyosema. Na tukipitia katika komenti za wana, wameweza kuumizwa na kitu hichi, lakini wengi wao wameweza kumpa ushauri Darassa kwa kile ambacho kimetokea, kumwambia kwamba pengine huyo ambaye alimpa habari hizo anataka tu kumharibia. Lakini kwa posti ambayo Darassa ameweza kuiposti, ukiifuatilia na ukiichambua, inaonyesha kwamba pengine aliambiwa na Harmonize, ambako mwisho inasema kwamba nikajua niliambiwa na mwenzake waliotengana juzi juzi. Hivyo pengine waliotengana na Diamond Platnumz ni Harmonize, ambako juzi juzi tu hapa ndo tuliona kwamba lebo hiyo iliweza kuachana na Harmonize moja kwa moja na kuweza kuanzisha lebo yake. Kwa hiyo pengine Darassa alipata habari hizo kwake Harmonize, lakini tunafahamu kwamba wakati Diamond Platnumz anaenda kufanya show hizo alikuwa na Harmonize, ilikuwa bado Harmonize hajaweza kuondoka katika lebo hiyo ya WCB ama Wasafi. Bwana, komenti za wana nyingi zilikuwa zinamlalamikia Darassa kwa kuweza kuchukua maneno ambayo hayana maana na vitu vingine kama hivyo. Kuna mmoja anasema sikia nikwambie, mtu hujikosha kwako akishaona una uadui na mtu ambaye na yeye ni adui yake. Kama hakutaka unafiki alikuwa wapi kukuambia ukweli kipindi huyo anamuona adui, sasa alikuwa rafiki yake. Usipende kusikia ya kuambiwa. Hivyo ndivyo ambavyo huyo amesema. Lakini pia kuna mwingine amesema kumbe Sadala umemsagia kunguni mwenetu huko Omani, ngoja tutakunyoosha na kujulisha ulimwengu kuwa haukutambui. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameweza kushusha komenti yake. Lakini pia kuna mwingine anasema Darassa, una uhakika na aliyekwambia hayo maneno au unayachukua tu? Watu kabisa wamegombana, unaona ajabu yeye kukwambia maneno kama hayo. Juzi juzi tu alikuwa anajidai ana surprise kwenye issue ya mtoto kukis na Rayvanny, akaja kukumbuka hajaoana naye. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika komenti yake. Lakini pia kuna mwingine ameweza kuandika komenti ndefu zaidi. Lakini kuna huyu anasema Nilitamani nikupigie simu mpaka nilipomuona fundi mmoja hapo kwenye picha anagonga. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Nafikiri huyu kuna ambacho ameweza kukimaanisha. Lakini kuna mwingine anasema lebo, akaeka emoji fulani vya kucheka. Akasema hao Waomani wakiwa serious wanaweza kumpata kwenye chaneli yake ya YouTube au IG or anywhere, they were not serious enough anywhere, cool story. Hivyo ndivyo ambavyo mshikaji ameweza kuandika comment yake katika kitu hicho kikubwa. Lakini kuna mmoja anasema kwa nini mnatumia nguvu kubwa, sisi tushaamua kula zote kwa hivyo ndivyo ambavyo amefanya. Chini akaeka picha fulani inamuonyesha Burna Boy akiwa amevaa t-shirt, kwa nyuma imeandikwa Burna Boy. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha. Lakini kuna mwingine anasema ni yeye Dadala atakuwa huyo ndio alikuja huku mwaka 2019 akapiga show Maskati. Hivyo ndivyo ambavyo kijana ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine amesema wacha tumchague, akaandika pana Burna Boy, ambako yeye ana imani kwamba kura yake ya BET Award itakwenda kwake Burna Boy. Lakini pia kuna mwingine anasema afu ujue boya hupo Morogoro tena vijijini maskati ya nyoko. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini pia kuna mwingine anasema Sadala ana mambo ya ajabu sana, ndio maana ashindi BET. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine anasema wewe umeshinda nini kwenye maisha yako? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa anasema hiyo baada ya kutengana ndo inafanya story ya Darassa kuwa na walakini ni kawaida mtu kumsagia kunguni au kumchonganisha adui yake. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Nikipita na komenti ya mwisho kabisa akasema Harmonize snitch sana, afu akaeka emoji design fulani kama emoji ya kucheka hivi, kimeonyesha jamaa kama vile anacheka. Na hivyo ndivyo ambavyo kimeweza kutrending katika habari kubwa kuhusiana na Darassa kuweza kuumizwa na komenti yake, amini na posti yake kubwa ambayo ameweza kuiandika. Wanazengo wameweza kuichambua pia. Nikichambua komenti hii ambayo Darassa ameweza kuiandika, alisema kwamba wasanii wa Bongo hatupendani na ni kawaida kwamba tumeona baadhi ya wasanii wengi hapa nchini Tanzania wakifanya ngoma huwa wanazikandiana wenyewe kwa wenyewe, kama vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma akiwa na Koffi Olomide, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Wa. Tuliona baadhi ya wasanii wakubwa mfano wa H Baba kuinanga kwa kusema kwamba haikuwa ngoma kubwa, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni ngoma ya dunia na iliweza kuweza kusikilizwa na watu wengi zaidi. Lakini pia akasema mwaka fulani kuna mmoja wetu ana lebo inayoheshimika hapa Bongo, na wengi tunafahamu kwamba lebo ziko nyingi, lakini lebo zinazoheshimika hapa Bongo ni WCB ambako ndio lebo inaendelea kufanya vizuri. Alienda Omani wakamuuliza kwamba yule msanii aloimba maisha na muziki tunampataje? Akawajibu huyo ni teja, msihangaike naye. Nikajua niliambiwa na mwenzake waliyetengana juzi juzi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kulipasua jipu kwake Darassa, ambako inavyosemekana ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuziba mlango wa Darassa pale Oman, ambako aliweza kutakana kufanya collab na msanii mkubwa pale Oman, ambako hatujafahamu kwamba ni msanii gani, lakini hizo ni habari za chini chini ambazo zimeweza kutufikia. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutusaka katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kwamba hii ni HotChamber ya Msafi Media. Thank you for now.